Ana last week ama last week but one ilizua gumzo sana ambayo ilikuwa ni kama maoni yake woman rep wa 006 Taita Taveta akisema anataka kuandaa kama semina ama training ya vijana wa kule waweze kufundishwa kutongoza, kwa sababu alikuwa anasema ilichangiwa pia na cases pia za kurepa ambazo zilikuwa zinafanyika huko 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 006. Akaona wengi huwa hawa wanatumia tu vileo alafu hawawezi kutongoza, wanaanza kutaka tendo kwa nguvu.
Kwa nguvu.
So akaona tunaweza kukabi pia kuwafundisha kufanya warsha. Ikakuwa story Wataita nyaka anajitetea huku na huku, lakini the thing is imekuwa hata na maoni kutoka sehemu tofauti tofauti hapa nchini Kenya, hususan kina dada wenyewe wakiongea. Wengine kuna sehemu wanasema kabisa, "Yes, the woman rep is speaking the truth. Mimi mwenyewe hata kuambiwa hi, hello, nini nini, sasa hivi watu wamekaa, vijana wamekaa kwenye mabase hawashughuliki." Kuna vijana wengine pia walikuwa wanafunguka, wanasema mambo ya kutongozana saa ngapi, maisha yenyewe magumu. Sasa hivi sisi tuko mbioni kutafuta, hatuko mbioni kwanza kutafuta mahaba, kutafuta mpenzi.
We.
Wanadada wengine wanasema, "Wow, mi najirembesha, I'm beautiful,
Napita lakini hata mbinja sipigiwi.
Naweza maliza hata mwezi." Na kuna wale anasema hakuna hata ile unajua kitambo kulikuwa na ile consistency fulani kwamba unamkotongoza mwanadada hata for 6 months, for one year, Yani kutoka hakujibu, unamsalimia mpaka aje akuitikie, mpaka mje mpange date, mpaka akubali.
Back to back.
Siku hizi ni ile hi, usipo reply hi ukiblue tick, jamaa amekula kona.
Ashakula kona.
Ama akikwambia anakupenda uanze kumwambia wait kidogo, tayari ya kushughulikia.
We.
Inasemekana sio kwamba hata ni tatizo ati la Taita Taveta kama Mheshimiwa Lydia Haika alipokuwa anasema ni sehemu nyingi hapa nchini Kenya.
Limetapakaa yani.
That's why today nataka kuongea hususan na nyinyi vijana ambao labda hamko kwa mahusiano bado, nyinyi wasichana ambao pia hamko kwa mahusiano bado, mahali ambapo upo wewe, hili janga, maana janga pia Janga pia.
Ni janga ndio. Maanake unajua kama watu hawashughuliki shughuliki hata idadi inapungua.
Si ndio?
Eh, procreation inashuka chini jamani.
Eh.
Ndio.
So mahali ambapo upo hapa Kenya, upo Marsabit, upo Tarbaj, upo Kisumu, upo Eldoret, upo Mombasa, upo kitu mahali ulipo, hii scenario ama huu mtazamo ambao ulianzishwa tu 006 na woman rep pia unaupata huko kwamba we mwanadada kuna vile unaona vijana hawana kasi tena ya kutongozana, na wewe kaka unajiona kabisa kweli tumeipoteza, hatupo tena, hatuna ule sharpness kama wazee wetu walivyokuwa nakwambia, "Eh, enzi zangu, enzi zangu mimi ilikuwa sipishi."
Nilikuwa naiandama naiandama mpaka ianguke jamani.
Inasemekana sasa hivi hatupo Hakuna ile pressure, hakuna ile nguvu kabisa.
Hakuna preso. Unajaribu ukiona unasema achana nayo.
Ah. Na kuna wale kabisa hawashughulike kwambia, chonge jaba langu mimi. Heri mimi nichukue movie yangu nkawatch.
Katulie tu yani.
Heri mimi jamani ni pige job zangu niuze vitu vyangu, mi mambo hayo kwamba hai tena.
Kutongozana tongozana, mapenzi mapenzi ikae.
Give us the scenario mahali ulipo wewe. How is it hizo mitaani jamani? Tubonge kidogo.
Tubonge asubuhi ya leo.
Nambari zetu zipo wazi tayari, 0719
012700. Hii bwana ni kina dada na wanaume jamani. Kina dada wanalalamika, wanasema jamani, hamtufuati, na wanaume wanasema mi nikijaribu one time ikishindikana nabaki tu hapo kwa one time.
Is that the way it is kwa ground? Hebu tuongee.
Yes.
Hello bwana Bet.
Habari ya wewe Chicago?
Salama.
Yes, tuko salama kabisa. Habari ya studio?
Nzuri kabisa. Unaonaje haya mambo jamani?
Wacha nikwambie my friend, unajua nini?
Ndio.
Ukiona generation ya saa hii ya Gen Z, tunataka vitu soft soft, si ati vitu ngumu ngumu. Unajua Sugar Mummy ikiwa hapa hatuna time ya kufanya hivyo Sugar Boy. Wacha nikwambie ukweli, tunaenda mahali ambapo pesa iko.
Tuko
Huyu anasema sisi kama Gen Z, kwa muonekano wako na sauti yake, huyu anakaa Gen Z kweli? Hello.
Sugar boy, Sugar boy.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Ay, ameingia mitini jamani. Hello. Hello.
Oh, chashike hii. Hello.
Hello, Sugar Bwizi.
Good morning.
Morning to you. Habari ya msituni Nairobi, Capital City.
Tuko salama umwami. Kakamega, hali ikoje huko?
Hiyo sina iko tu sawa. Sasa hii siku hizi kila mtu anasema ako tu na shughuli zake. Ni kuchana tu machapa na kukunywa tu miti zao. Sasa hii ni ukweli, sina na iko sawa.
Sema tu saini kukula machapa yao na kupika mfinyo. Hakuna kusumbuana. Ukirushiwa ukikataa kaa kando. Hello. Hello.
Halo, Radio Maisha.
Yes, baba.
Bila shaka unazungumza na Pizza Boy kutoka Siaya County. Bana, unasema wadada siku hizi wanataka tuwafuate wafuate ama unasemaje?
Sasa wewe unasemaje? Umefuata yoyote na ukajaribu na ukafaulu?
Bana, siku hizi kuna bana, ukiwafuata wanakimbia kimbia kwanza hawa Gen Z. Siku hizi hakuna. Mimi naogopa.
Tuko mbele pamoja ndugu yangu Mike Chandugu.
Ndio.
Ananiambia siku hizi why hustle? Na mambo ni biashara. Nimfuate, niko na 500, niko na tao, ama nenda sokoni kwenyewe kule wanauza kuliko kwanza kupigana maneno story story story.
Ndio.
No beating around the bush. Siku hizi ni business.
Unasema siku hizi kama fast food vile.
Yes.
Ukifikiria kwenda kupika muda ni mrefu, unasema unapitia hapo unafungiwa mara moja tu.
Yani anakuambia wewe nenda pale na noti ya tao ile umeichomoa tu kwamba ndio hii.
Ndio.
Pate haja zangu yaishe. Mambo ya you are beautiful, you sijui your head looks like this, your legs kama chupa za bia. Mambo ya wahenga. Okay.
Unasema unaenda pale na mshumaa wako tu.
Yes.
Na bei ianze hapa.
Ndio.
Ikishuka naongeza.
Hivyo. Vijana
ovyo sana.